Jifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake.
Mwenyekiti, mwenyekiti,
Nani mwenzangu?
unaongea na mzee Madange hapa.
Ah, mzee Madange, mbona usiku mwingi?
Usiku mwingi lakini la ni kwa nia njema tu.
Ndio.
Kwanza nikupe pole sana kwa usiku.
Ah, kuna shaka nimekuja.
Naona nimekuja kutoa taarifa kama kwa kiongozi kwamba pale nyumbani nimepatwa na ugeni. Kwa hiyo niliona si vizuri niendelee kulala bila kuleta taarifa kwako ukiwa kama ni kiongozi. Na ndio maana nimesema pole sana kwa usiku, kujua ni usiku, lakini taratibu ndio zinavyosema.
Ugeni huu umefika kwako na hauna tatizo lolote, kwa amani.
Umefika kwangu pale tena, wala sio muda mrefu, ni kwa amani kabisa.
Basi haina shida.
Ni mgeni wangu safi kabisa.
Haikuwa na sababu ya kuja usiku mwingi kama huu. Huu ungekuja tu asubuhi. Kwa hiyo tufanye njoo tu asubuhi ili niweze kumtambua, si ndio?
Basi nashukuru kwa hilo mwenyekiti. Basi kaendelee kupumzika.
Hakuna shida. Basi karibu.
Haya, asante sana.
Usiku mwingi huu. Mara nyingine wala usio na wasiwasi.
Haya, asante sana kwa hilo.
Asante.
Nashukuru sana.
Kurudi huu.
Mandazi haya leo kwa Binyankumba haya, manake madogo.
Ni hayo hayo mume wangu. Wewe kula hapo uwai shamba.
Alafu magumu hayo.
Ni madogo kweli afu ni magumu.
Magumu kweli.
Ila jitahidi tu mume wangu. Si unajua tena kijijini kwetu.
Mama Fatuma,
Be mume wangu.
mimi kuna jambo nimefikiria.
Jambo gani?
Fatuma amemaliza darasa la 7 na hakufaulu. Na mimi uwezo wa kumwendeleza kusoma yule sina. Sasa mke wangu, kuna kitu mimi nimekifikiria. Nimeona Fatuma bora tumuozeshe.
Mume wangu. Bora tumuozeshe. Hivi uko serious na hicho unachokisema? Mimi nilijua hapa unakuja na habari njema, habari nzuri ya kufurahisha. Kumbe unakuja na habari ya kuolewa binti yetu. Kweli mume wangu uko sahihi kweli?
Mama Fatuma, nisikilize. Wewe unafikiri mimi nitafanya nini? Hali yangu mimi ndo kama hivi. Na ndo maana nikaona bora nitumuozeshe.
Hivi nikuulize Mama Fatuma, we mimi nimekuoa binti mdogo, kuna kitu hapo mnakosa? Si tunakula hivi, maisha si yanakwenda hapo. Kwa hiyo na yeye bora tumuozeshe akatengeneze maisha yake huko kuliko kumng'ang'ania hapa kukaa. Alafu isitoshe wewe mwenyewe tu unajisaulisha. Juzi tu hapo ulivaa vijola kwa mzee Mpinga kwenda kusherehekea ndoa. Mtoto wake sikamwozesha juzi tu yule. Hana umri gani yule? Mbona kamwozesha? Eh? Na wewe ulikwenda kijola umevaa na mpunga hapa tukala ubwabwa hapa tukasherekea hapa. Sasa kwa nini yule sisi tung'ang'anie kukaa naye? Halafu yule ni mtoto wa kike, mke wangu yule ni mtoto wa kike, anaweza akazunguka zunguka hapa, mimba nte akatutia aibu.
Mume wangu. Kwa hiyo umekuja na hasira zote hizi kisa tu mzee Mpinga ameozesha binti yake.
Nataka nikuelekeze kitu kimoja hiki, unisikilize. Mimi nazungumza kama baba Fatuma, wewe niliyokushauri kama mama Fatuma, lakini sikuwa na kusema nimeshindwa kuliamua hili. Ningeamua toka mapema. Yaani tukae tubishane tu swala moja tu hapa. Umetaka Fatuma ataolewa, haukutaka Fatuma ataolewa. Wewe vipi bwana? Kwanza hiyo chai yako kunywa mwenyewe. Na ufanye hapo shambani. Shambani. Kichwa hiki.
Mwenyekiti, naona nimekuja na mjo.
Ndio.
Kwanza samahani kwa mjo wa usiku jana, lakini hata hivyo nimeona nirudie tena leo kwa mara ya pili.
Hakuna bila sana.
Nimekuwa na mambo mawili. Kwanza kuleta taarifa kama nimepatwa na ugeni, na mgeni wenyewe ndio huyu.
Ndio.
Aha. Na jambo la pili kukupa mwaliko kupitia wale vijana wangu ambao wako kule poli.
Nafahamu.
Na ugeni huu kwa ajili ya wale watoto.
Sawa sawa.
Unavyojua mambo ya siku hizi, mambo yamesambaratika, hali si mzuri, lakini nikaona bora nipate mtaalamu, basi inawezekana mambo yakakaa vizuri kupitia jamii mzima.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na ndio maana nimetanguliza.
Sio kwamba nakukata kauli.
Sawa sawa.
Naomba nisisitize hilo.
Ndio, ndio.
Umeleta jambo jema. Mwenye mgeni afike mwenyeji hapana pone.
Pone. Safi.
Sasa ujio wake huu bwana KUNGWI DUME basi uwe kwa manufaa ya wanajamii wote wa kijiji.
Safi kabisa.
Na hilo jambo alionalo ninajua litaleta manufaa kwa wanakijiji. Vijana wengi wameharibikiwa na utamaduni wa kigeni.
Tena tumeharibika. Hatuna vijana kabisa.
Hii utakuta mavazi, lugha zenyewe, wazee kama nyinyi hawaheshimu.
Kamati ya chini ndio neje.
Basi subiri. Nisipoteze muda, nitamuita kijana atapiga ngoma. Siku na saa itajulikana. Mkutano utupe hiyo elimu hiyo.
Itakuwa vizuri zaidi. Nashukuru sana. Itakuwa vizuri zaidi sana.
Tunahitaji. Karibu sana. Basi mimi nisiwapotezee muda.
Haya.
Shughuli nyingi na mimi mwenyewe.
Haya.
Basi okay.
Asante sana mwenyekiti.
Mama, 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 una nini mama? Mbona umekaa kihuzuni hivyo?
Yaani leo mwanangu nimemkumbuka sana marehemu mamangu. Enzi za uhai wake alinihusia sana nitakapokuja kupata uzao wangu niwarithishe sana elimu, maana Ndoa za utotoni, mimba za utotoni si kitu kizuri, maana mabinti wengi wanapoteza sana ndoto zao, na mimi nikiwa kama mama
Basi mama,
sitamani kuona.
usilie, utaniliza. Kikubwa mwombee Mungu. Usilie tena, usije ukakufuru.
Sawa mwanangu, nenda kaendelee tu na mapishi, maana unga uko pale kwenye beseni na bamia ziko hapo, kapike tu mama.
Sawa mama, usilie lakini.
Sawa.
Melo wichishuru uri mkutano atompekeso mweke wache Masudi pinkumanehu. Melo wichishu uri mkutano atompekeso nikumane kwa chama Sudi wichishu.
Kaka karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana, ujisikie upo nyumbani. Na hii ndio familia yangu kaka.
Wazima jamani?
Wazima, karibu nyumbani, hapa ndo nyumbani.
Asante sana.
Kaka, mimi naitwa Ndugu Bacho. Ndugu Bacho, na mimi ndio ngariba wa kijiji hiki. Na kama ngariba wa kijiji hiki, hata hao vijana ambao unakwenda kuwafunda, mimi ndio ngariba wao. Na nilivyopata ujumbe wako kutoka kwa mwenyekiti nilifurahi sana. Nikasema ndugu yangu huyo tutasaidiana majukumu. Kwa sababu nilichoambiwa kutoka kwako wewe ni ile hali ya kuambiwa kwamba unaweza kuwafunda vijana wetu wa kiume. Nikaambia bwana kuna kungwi dume bwana anakuja. Nikafurahi sana, nikafurahi sana. Kwa hiyo kabla ya yote niseme sisi kwetu tuna taratibu zetu. Sisi kaka Mtwara kwetu kuna makabila matatu. Kuna Wamakua, Wayao na Wamakonde. Kwa hiyo ulipofika kwetu hapa ni pa Wamakua Masasi.
Na najuaga mimi Wamakua anatokeaga Lindi.
Hapana, hapana, hapana. Sio Lindi. Lindi ni kwa Wamwera. Masasi ni pa Wamakua. Na hata hao Wamakua asili yao wametoka Msumbiji. Kama wametoka Msumbiji walifika wakafikia Mtandi. Kule juu milimani walivyofika wakaweka kituo pale, wakakaa, wakawa wanalima pale, walivyomaliza kulima wakawa wanaishi vizuri na familia zao. Dakika ya mwisho, na hapa chini Mtandi kwa chini hapa pana wazungu walijenga kanisa. Lile kanisa walivyojenga, wale wakulima wakawa wanapita pale. Wanatoka juu kule wanashuka wanapita pale. Wakivyopita wazungu wakawa wanawauliza, mmebeba nini? Sasa wale babu zetu walikuwa hawawezi sana Kiswahili, walikuwa wanaongea Kimakua. Na ndio maana hapa pa Wamakua. Wakawa walivyoulizwa mmebeba nini, wakawa wanasema kihonyakura machashi, wakawa wanasema masasi. Wale wazungu hawawezi kuita neno machashi kwa Kimakua, masuke ya mtama. Kwa hiyo kwa kuitwa vile wakawa wamesema Masasi, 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 mpaka leo pakawa pa Wamakua pa Masasi. Kwa hiyo Wamakua sisi asili yetu ndio tuko hapa. Wamakonde asili yao wapo kule juu, Newala, Tandahimba na sehemu zingine, lakini kwa mkoa huu wa Mtwara ni makabila yetu hayo matatu. Karibu sana kaka.
Mimi nikutoe hofu na nishukuru kwa ukaribisho wako, lakini pia nikuondoe pia wasiwasi. Tutashirikiana vyema.
Kushukuru sana. Kushukuru. Karibu sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Eti nichomee hindi bwana, mgeni amekuja bwana, hindi bwana.
Usisumbue tu.
Basi hata boga bwana. Kuna boga pale bwana. Boga kidogo bwana.
Haya sawa.
Karibu sana.
Pole na majukumu ya siku nzima.
Mimi nashukuru.
Ndio. Lakini mume wangu, mimi nina ombi.
Ombi langu nilikuwa naomba nifanye biashara ili niweze kupata pesa ya kumsomesha Fatuma. Lakini kama biashara itashindikana, kwa sababu tuna mashamba yetu yale matatu, unaonaje tukiliuza moja ili tukipata hiyo hela ili mtoto aende shule?
Sikiliza Mama Fatuma, swala la kwenda wewe kufanya biashara mimi sina haja nalo humu ndani. Tena naomba unisikilize kabisa. Nimeshakwambia Fatuma hawezi tena kwenda kuendelea masomo. Fatuma nimekwambia mimi nitamwozesha na ataolewa. Hilo ndo wazo langu mimi. Sio habari tena za Fatuma kwenda kusoma. Swala la masomo
Mume wangu, sasa hivi ni usiku, unapazaje sauti hivyo?
unaniuzi.
Yaani hamna muda tukaongea vizuri tukamaliza vizuri. We muda wote ni kufoka kufoka, hata kama nikikwambia mambo ya msingi unafoka tu.
Nisikilize. Unajua Mama Fatuma, mimi kwanza nimechoka. Huu muda mimi wa kupumzika. Sasa wewe unapokaa unakuja na masuala yako ya Fatuma kwenda kusoma, mimi sitaki kulisikia. Tena sitaki kabisa. Sitaki. Usinipande kichwani, sitaki kulisikia hilo swala. Nimeshakwambia Fatuma ataolewa na nitamuozesha. Hilo ndio nililopanga. Niache mimi nilale nipumzike bwana. Wewe kila siku swala la Fatuma kusoma. Hebu. Wewe kila siku swala moja tu Fatuma shule shule. Wewe unacha nani mtu mpaka unachelewa kulala bwana. Fatuma nani?
Haya bwana, mimi siwataki kunisikiliza kila ninachokuambia.
Ulale hapo. Fatuma ataolewa, ataolewa tu. Vinginevyo hakuna.
Haya bwana, usiku mwema.
Na ukusaidie.
Wananchi oye! Mbele yetu tuna ugeni ambao tumeupokea kupitia mwenyeji wetu, mzee wetu huyo. Kwa maana hiyo wanasema kwamba mgeni afike mwenyeji apone. Mwenyeji apone. Sasa kwa maana hiyo kupona kwetu kumekaribia. Kwa hiyo bila kupoteza muda, kwanza nafikiri tungemkaribisha ili aweze kutusalimia kidogo. Karibu.
Wanakijiji oye! Wanakijiji safi. Safi. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa mapokezi, lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti, bila kumsahau mzee wangu. Bila yeye nisingeweza kufika hapa mkoa wa Mtwara, japo kwa siku chache tu nimefurahi. Kwa hiyo pia nishukuru wanakijiji kwa mapokezi yenu. Awali ya yote nijitambulishe kwa majina, mimi naitwa KUNGWI DUME.
Anaitwa nani jamani? KUNGWI DUME. Tunamsikia vizuri. Kwa hiyo sasa utambulisho ndio huo umepita. Kwa sijui kama kuna kikwazo chochote kwenye utambulisho, labda kuna anayetaka kuuliza lolote juu ya utambulisho uliopita. Naona kina mama pale mlikuwa mnanong'ona kitu fulani. Si nafikiri na sisi ni wakati wa kukijua mlichokuwa mkinong'ona kina manufaa kwetu. Kwa hiyo karibu mama.
Mikintana na koha anokokhala mpaka yakhani.
Naona mama yetu pale ameuliza swali lakini bado kupitia kilugha ambacho hukielewa. Lakini sikupe shaka. Anauliza swali kwamba je, mgeni wetu tutakuwa naye muda wa siku ngapi hapa kijijini? Ndio swali lake. Kwa hiyo karibu toa ile majibu.
Mimi nitakuwa kwenye kijiji hiki mpaka pale shughuli ya mzee wangu itakapoisha. Kwa sababu mimi nina jukumu kubwa la kuwafunza watoto wake, basi niseme tutakuwa pamoja mpaka pale shughuli yake itakapofika tamati.
Wananchi oye!
Karibu sana kwetu Mtwara Masasi.
Asante.
Kwa hiyo sasa baada ya utambulisho nafikiri ni wasaa kujua kilichomleta. Kwamba ni nini katika ile fursa ya kielimu.
Kwa elimu ambayo tutakayotoa hapa ni mafunzo katika swala zima la vijana wanapoingia katika swala zima la ndoa. Tunajua changamoto ni nyingi sana sasa hivi, ndoa za vijana hazifiki hata mwaka mmoja, hata miaka miwili. Ukikuta kijana ndoa yake imedumu, basi maybe huyo kijana Anafanya kazi nje ya mkoa huo au nje ya nchi, na akiwa anafanya kazi huko, basi unakuta changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo hii ni fursa kwenu, ni fursa vijana kuweza kutengeneza ndoa nzuri.
Vijana, mmesikia vijana? Ndio. Sasa ndio wasaa ule wa kupata swali. Nafikiri na swali lielekezwe huko huko. Maana huko tushalipata swali. Huko.
Mianova kinokoha ukoha waka kihewa wira amira wanthanani yowo ochusa vano vono asala ninaarweho ummerani ankhala ankani vano vaki nswali naka je ya amira wayo eleliye anari ankani ayo anothanani yowo ukungwini wo au kanthanania ninthanana vavo nichuweleke.
Pamenoga hapo jamani. Mwenyeji naona mtafsiria ili aweze kutujibu vizuri. Ni swali zuri sana.
Naona bado maswali yanaendelea kuletwa kwako mgeni, lakini kwa nia njema tu. Bado wananchi wangu au ndugu zangu bado wanataka ufahamu zaidi kwamba kwa mila na desturi ya kwetu huku tumeshazoea kwamba watoto wetu tunawapeleka kwenda kupata suna ya jando wangali wana umri mdogo. Mtoto anataka kumpeleka mwaka kesho kwanza darasa la kwanza shule ya msingi, basi mwaka huu unampeleka poli. Au yuko darasa la kwanza, basi pale unampeleka wapi? Poli. Sasa bado anauliza pale ndugu yangu kwamba je, bado tunayo watoto wadogo hawa, bado tuendelee kusubiri umri usogee au uwezekano upo wa kuweza kuwapeleka poli sasa hivi ili wakaungana na wenzao kuendelea kupata elimu zaidi ya kupitia mila na desturi?
Mimi niseme kwa hao watoto ambao wamepata jando lakini wanatamani kupata mafunzo, niseme tu kwamba tusiwabebeshe mzigo mkubwa, kwa sababu mtoto ana jukumu kubwa sana kulingana na elimu yake. Kwa hiyo tuwape kwanza elimu ya darasani, wakifikisha umri wa miaka 20, 20 na kitu huko, ndio tuwape elimu ya masuala mazima ya ndoa.
Pamenoga hapo eh? Ndio. Wananchi oye! Kwa fursa hiyo hapo sioni kama kuna sababu ya kuendelea kupoteza muda. Si ndio manake? Ndio. Tuna shughuli nyingi na elimu tumeshaipata na tumesikia nini kinajiri. Inabidi tuwe na subira kujua ikifikia umri wa yule mtoto, watoto wetu wamepita kwenye masuala ya shule ya msingi ile, tutapata ile elimu husika kwa wakati mwafaka, si ndio manake? Ili tuendelee na shughuli zetu za kilimo na uvunaji, basi niseme kwamba mkutano wetu wa dharura tumeuahirisha na tutakutana mara nyingine. Mgeni wetu karibu tena na tena. Wananchi, asanteni.
Hivi umeyasikia yale mambo leo kwenye kikao?
Nimesikia mambo ya
Habari za kungwi dume.
Utasemeaje?
Mimi nimezipenda.
Lakini mimi naamini watoto wetu watabadilika sana.
Ni kweli kabisa.
Si ndio mama?
Kweli kabisa.
Inawezekana watadumu kwenye ndoa zao, maana huku kwetu yani ndoa za utotoni zimekuwa nyingi, mambo ya ovyo ovyo yamekuwa mengi. Mimi naamini kungwi dume atabadilisha.
Kwa kweli.
Yani kabisa.
Mimi nimefurahi, unajua mimi nimefurahi sana.
Yani.
Basi sawa. Tuna nini sasa tena kingine?
Mama, sisi tunaondoka kwetu baadaye.
Kuonana.
Yani usimzuie kijana wako, mwache akafundishwe.
Siwezi nikamzuia. Yaani nimempenda sana kungwi dume kwa mawazo aliyotupatia leo.
Yani. Basi haya mama, baadaye. Haya.
Rafiki yangu, ndoto zangu za elimu naona zinafika mwisho.
Be rafiki yangu. Kwa nini rafiki yangu?
Wazee wangu nataka niolewe, nataka kuniozesha. Wakati mwenyewe bado nataka kuendelea na masomo.
Rafiki yangu, mimi wazazi wangu hivyo hivyo.
Walivyogundua kwamba mimi nimefeli, waliuza mazao yote kwa ajili mimi niendeleze na masomo. Kwa hiyo na wewe jaribu kukaa na wazazi wako, labda watakuelewa. Kelele rafiki yangu. Twende rafiki yangu, inuka twende. Nyamaza rafiki yangu. Nyamaza rafiki yangu.
Hivi ndio basi, sitaweza kusoma.
Utasoma tu, jaribu kukaa na wazazi wako, enda atakuelewa.
Atijingaika, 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 atijingaika,
Nyingaika, atinyingaika, atinyingaika.
atijingaika, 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 atijingaika.
Mashababi,
Hey.
mashababi,
Hey.
mashababi.
Hey.
Siku zote mashababi wanatoa sauti. Mashababi,
Hey.
mnapokubali kuoa ina maana umekubali kubeba majukumu ya familia. Mmekubali kuambiwa sukari imeisha, chumvi hakuna, kitenge kimechanika. Na unapoambiwa usikasirike, kwani jukumu lako baba kutunza familia na sio mama. Sasa unakuta kuna wanaume wengine wakiambiwa mume wangu sukari imeisha, anaanza kuvimbisha domo na kukunja sura na makelele kibao ndani ya nyumba. Lo! Asili ya wanaume huwa wapendi kelele. Ndio maana Mungu amesema ishi na mke wako kwa akili na sio kwa maombi. Sasa wewe kama baba usifanye maombi ili sukari ije nyumbani au upate kitenge kwa ajili ya mke wako, bali nenda kafanye kazi kwa bidii na umtumikie Mungu kwa bidii, ndipo utaona baraka katika familia yako. Siku zote mwanaume ndio kichwa na mwanamke ni kama shingo. Sasa kama wewe ni kichwa, unatakiwa uiongoze familia yako vyema, na mkeo ni pambo la nyumba tu, au hii hamuijui? Kama Mungu akijalia mkaoa salama salimini, kumbukeni kile kitendo cha kuoa tu kinafanya maisha yako yasiwe peke yako tena. Jua kuwa kuna mtu anakutegemea, umpende usimpende, anakutegemea na atakutegemea tu. Mpo. Na Mungu akiwabariki watoto, basi jua kuwa hawa ni wajibu wako. Na siku ikitokea mkaachana na wake zenu, mke anaweza kuondoka na kuolewa na mwanaume mwingine, akaacha kuwa wajibu wako, lakini wanao hawawezi kuondoka na kuzaliwa na baba mwingine. Na ndio maana unakuta mtoto akizaliwa tu anapewa ubini wako. Kwa nini asipewe ubini wa mwanamke? Hii inatufundisha kwamba watoto ni wako na wewe ndio mwenye mamlaka ya watoto na wewe ndio kila kitu. Sasa ni wajibu wenu kuhudumia watoto, sawa? Kama watoto wangekuwa mzigo, basi tungesema ni mzigo wako, lakini watoto ni wajibu wako kama baba, ni kuhakikisha wanaishi maisha mazuri, lakini sio kuishi maisha mazuri tu leo. Zamani ulikuwa peke yako kwamba ukifa maisha yameisha na hakuna cha kwako kinachobaki tena, lakini sasa hali ni tofauti, hakuna upeke yako tena. Yaani umeshaacha sehemu ya mwili wako duniani, hivyo unapaswa kufikiria na kesho. Je, watoto ukiwaacha watakuwa salama? Kuwa makini katika maamuzi yenu, wekeza zaidi, lakini wekeza pia kwa mkeo. Mashababi, mashababi.
Hey. Hey. Atijingaika, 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 aichelelo. Asitulaka nolelo nna nhokolio wani nchuri ninchana mwaruta kwani nikano vakhaniwo nootepa mahanu enyu wewelela waavarechesha miono miili.
Azihimaka kajiruwile ntepo nivanilini moja nonikano tu. Ulakani mwatu vakhala mwaria mirawo vano nna vana honuwa asana hera varia mono mmoja asana heshimiye waniwo. Naona kama kanimoni ruwile kineno.
Achihimako nohokolyo wani. Ithu yulupale heshima. Minyathiana yoneshe kerata nihikile na tataria. Nakhale ni kerata chene. Akine dharau nhadharauku.
Pini panga nikhale kerata chene mmapani mmo.
Atijingaika, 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 aichelela.
Moja ya vitu vizuri ambavyo unaweza kuachia watoto wako kama baba ni mke au mama kwao ambaye anaweza kutafuta na kuwahudumia kama wewe. Hebu jiulizeni, hivi leo hii ukifa, je, mke wako anaweza kuwatunza watoto kama unavyowatunza? Hata asipoweza kuwatunza kama unavyowatunza, je, ataweza hata kuwahudumia mlo mmoja? Achilia mbali kuwapeleka shule, ataweza haya majukumu? Kama jibu ni ndio, basi wewe ni baba bora. Lakini kama jibu ni hapana, basi wewe baba wa hovyo. Unapaswa kubadilika na kuhakikisha mkeo anakuwa urithi kwa wanao kama ukitangulia wewe. Sio umetangulia mbele za haki alafu unawapa ndugu zako mzigo wa kuwalea watoto wako, kwamba walazimishe wasomeshe, waache kutunza kwao wakutunzia wa kwako. Mpe jukumu hilo mkeo kwa kumwezesha kujitegemea. Najua hamwazi kuhusu kifo, lakini kipo tu hata usipokiwaza. Mashababi,
Hey!
mashababi, haya, salamu zao.
Hey! Atijingaika, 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 atijingaika.
Nachotia maji bwana, tuondoke.
Ndoo yangu hiyo ya kwanza.
Ewe, mbona wewe kuja kuchota hapa? Ungetaka singekuja kuchota wewe mwenyewe. Msinipelekeshe. Ehe, nimekumbuka kitu.
Nini tena?
Kuhusu kile kikao cha kungwi dume.
Ah, kile tulichotiwa jana.
Sasa yani mwenzangu nilichowaza mimi au wenzangu. Unajua yale maneno yamenikosha, yamenivutia. Ila nilichoshangazwa cha kuonekana wanafundishwa wanaume tupu. Ina maana wanawake sasa hatuna haki.
Ni hicho cho dadangu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nawaza jambo hilo kwa sababu hata mwenyewe usiku sijalala. Ninawaza jambo hilo hilo. Hapa inaonekana kwamba kuna ubaguzi. Je, sisi wenye watoto wa kike tunafanyaje hapo?
Vawe na nipangeke. Nako here na madange.
Ndio.
Papi ele ndeto. Au nera chani?
Kweli. Sambano tuyaule tujigale mesiga tujaule kumusi tujaule kwa mwenye nga kwa mwenyekiti. Baba vala kuvilanji kwa vani?
Madange.
Ah, kuvilanji kwa madange. Tujaule kweko kwa madangeko. Tukwatendele eti uwe tukuika kuika kwetu kwasaka veva la kungwi dume. Tukusaka atujiganye. Ya kusaka kwa jiganyao achalo meo na wacha kongwe tukusaka hiyo yope au anyamwe nkuti.
Ndio basi.
Kweli.
Basi fanya chota maji tuondoke. Maana si unajua mambo ya asubuhi haya.
Ameshaanza huyo.
Na huyu naye atulii.
Ngoja nijaze jaze maji tuondoke.
Jaza basi dada tuondoke.
Haya, bebeni maji.
Mzee wangu, samahani sana. Samahani kwa hichi ambacho nataka kuzungumza kwa sababu nimekukuta katika shughuli zako. Itakiwa hili swala tukazungumzie nyumbani kwako. Maana natoka hivi naelekea katika mihangaiko, nikasema ni bora nipitie ili niweze kukuelekeza hili jambo. Nakusudia kujua kuhusiana na lile jambo la mwanao Fatuma. Ikiwa tulizungumza mara ya kwanza ukaniambia nifanye subira ufikirie. Na ukiangalia muda mrefu umepita, kwa hiyo nikasema bora nipite hapa ili niweze kujua umefikia wapi. Mimi kama mshenga na kijana wangu yuko hai hai kulitambua hili swala, ikiwezekana tulifanye mapema. Sijajua sijui umefikia wapi. Lakini pia kuna jambo kaniambia, kama hili swala litakuwa liko vizuri, yeye yupo tayari kukupa shamba la mikorosho eka 10. Na sio shamba la mikorosho tu, Na pia ameahidi kukupa pesa taslimu shilingi 500,000. Na anatoa hizi pesa sio kama ongo, hapana. Hii kama vile ongera na shukurani kwa malezi uliomlea Fatuma.
Sawa sawa kabisa.
Ndio.
Mimi bwana ni kuondoe shaka juu ya hili.
Ndio. Sawa.
Kwa sababu Fatuma mwanangu mimi kama ulivyozungumza awali, na nimemlea mwenyewe kama ulivyosema.
Sawa sawa. Ndio.
Kuhusu swala hili nyinyi wala msiwe na shaka yoyote.
Ndio.
Na tena hata kama mkisema muje leo, nyinyi karibuni tu hapa.
Mimi nashukuru sana. Na katika mambo yaliyokuwa muhimu yafanyiwe kwa haraka, swala la ndoa. Kwa hiyo hili mimi nikitoka hapa nitaenda kumjulisha kwamba kule hakuna tatizo, ikiwezekana tufanye haraka ili jambo lipite.
Basi mimi niondoe shaka.
Ndio.
Karibuni sana.
Basi asante sana. Pole na kazi, endelea na kazi.
Karibuni sana. Hili swala limeisha. Basi asante bwana.
Haya, kheri.
Mama, vipi kuhusu hatima ya elimu yangu?
Be mwanangu. Nawezaje kumweleza Fatuma kuwa hatoendelea na elimu yake ya kidato cha kwanza na anapaswa kuolewa? Hivi atanielewa kweli? Hapana, siwezi kumweleza ukweli. Mwanangu, kuhusu hatima ya elimu yako, nimeongea na baba yako na ameniahidi kwamba anakutafutia shule nzuri ili uweze kuanza kusoma mwanangu. Sawa? Kama sio mwezi huu, mwezi ujao utakuwa unaanza kidato cha kwanza.
Mama, usinidanganye, maana najua kila kitu kuhusu wewe na baba.